Mahakama ya masuala ya kifamilia iliyopo jijini Kampala nchini Uganda imetoa uamuzi kuwa mali za aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa na maarufu marehemu Ivan Don Ssemwanga sasa zitakuwa chini ya umiliki wa watoto wake pamoja na mama yao mzazi Zari Hassan anayejulikana pia kama Zari the Boss Lady. Hatua hiyo imefikiwa kufuatia maridhiano ya amani yaliyofanyika kati ya Zari na ndugu wa karibu wa marehemu Ivan, jambo ambalo limeweka kikomo kwenye mvutano wa muda mrefu uliokuwepo kuhusu nani anayepaswa kusimamia na kumiliki ukwasi huo. Zari alihudhuria kikao hicho cha mahakama jijini Kampala akiongozana na mtoto wake wa kwanza Pinto pamoja na Queens ambaye ni mtoto wake wa tatu. Mzozo huo wa kisheria na kifamilia ulivuta hisia za watu wengi kutokana na kuwepo kwa misuguano mikubwa kati ya Zari na baadhi ya wanafamilia wa Ivan kuhusu urithi huo. Ivan alifariki dunia mwaka 2017 nchini Afrika Kusini katika hospitali ya Steve Biko iliyopo katika jiji la Pretoria baada ya kusumbuliwa na matatizo ya moyo. Kabla kifo chake alikuwa amejenga himaya kubwa ya kibiashara iliyohusisha uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo taasisi za elimu nchini Afrika Kusini. Baada ya msiba huo, Pinto ambaye ni mtoto wa kwanza wa Ivan na Zari alitangaza kuwa mrithi mkuu wa mali za baba yake, huku Zari akibaki kama msimamizi akishirikiana na watoto wake, huku akiwaandaa kuchukua majukumu ya kuendesha biashara hizo za kifamilia. Sasa hali ilizidi kuwa tete baada ya kusambaa kwa sauti iliyodaiwa kuwa ya Zari akiwashutumu baadhi ya ndugu wa Ivan kwa kuwa na tamaa ya kujipenyeza kwenye mali hizo, ambapo hata hivyo Zari alisisitiza kuwa yeye na watoto wake ndio wenye haki ya kisheria na kwamba amekuwa akiwasaidia baadhi ya ndugu wa marehemu. Kwa uamuzi huo mpya wa mahakama, mgogoro huo sasa unaonekana kufikia ukingoni kwa njia ya amani na mali zote kubaki rasmi chini ya uangalizi wa Zari the Boss Lady na wanaye. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.